Karibu tena mtazamaji. Mazishi ya mbunge wa Bonchari John Oroo Oyioka yamepangwa kufanyika Ijumaa ijayo ya tarehe 26 mwezi huu nyumbani kwake Suneka katika kaunti ya Kisii. Akizungumza na wanahabari mjini Kisii, mwenyekiti wa kamati ya andalizi ya mazishi Geoffrey Mogire amesema kwamba sherehe ya ibada itafanyika kwenye uga wa shule sekondari ya wavulana ya Itiero. Mwenda zake alifariki Jumatatu wiki hii katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu alikokuwa akipokea matibabu.
Siku ya sherehe ya mazishi ya kumwaga mwenzetu itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 26 Februari. Hiyo ni Ijumaa ijayo katika uwanja wa shule ya upili ya Iterio hapo Suneka.
Wakati wa mazishi tumesema kwamba tunataka amani, na mjumbe wetu Oroo Oyioka alikuwa Mkristo. Kwa hiyo tunaomba kwamba wakati wa mazishi tunataka amani na hatutaki fujo. Yote ambaye atakuwa na ufujo ama atakuwa na mambo ya siasa ama mambo mengine aongojee.
Na uzalishaji wa chakula katika kaunti ya Kitui umepigwa jeki baada ya wakulima kupokea tani 20 za mbegu za pojo za kiwango cha juu. Mbegu hizo za kima cha shilingi milioni 4 zina uwezo wa kutoa mazao mengi. Gavana wa kaunti ya Kitui Bi Charity Ngilu amesema ufadhili huo utahakikisha utoshelezaji wa chakula na hususan baada ya janga la corona.
What's the balance structure?
World B. World B.
Toka kwetela 4 hours.
So we're very happy that today we're going to be able to provide 20,000 kilograms of seed alongside World Vision, our partner in the corporate and institutional banking side. And I believe the multiplier effect for this, I think, is going to be coming to approximately 6 million kilograms as a result, as a yield. It's a great multiplier.
In 2018, we planted a lot of ndengu, 368,000 kilograms, and we harvested 49 million kilograms of ndengu. To date, much as sometimes we do not have food, we are still having that food and still that seed, and it continues. This kind of seed, I thank you. For food, not as yet, we are still okay.
Nashukuru sana kwa hii mradi wa Kamsa na World Vision kwa kutupatia hizi mbegu wakati ule ufaao wa mzimu wakati ukiwa karibu. Mbegu hizi zaweza kutufaidi na watoto wapate chakula, tupate pesa za kulipia watoto karo shule na pia tutakula.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya kilimo ni kwamba wakulima katika kaunti ya Busia wameshauriwa kuhakikisha wanawahusisha wataalamu wa kilimo ili kukagua udongo kwenye mashamba yao ili kubaini aina gani ya mbolea na mbegu inayofaa eneo hilo ili kuzidisha kiwango cha uzalishaji wa chakula katika eneo hilo. Kulingana na wataalamu wa udongo, kuna haja ya udongo kupimwa kwani kiwango cha asidi kiko juu kufuatia kubadilika kwa hali ya anga.
Siltic?
This is silty clay soil.
Silty clay soil.
Kama unajua afya yako na uhai wako unatoka kwa udongo na kwa ukulima, hakikisha mchanga imepimwa. Hii tabia ya nasikia kuumwa na kichwa alafu ninaendea Panadol ni mbaya sana, ndio imeua watu wengi bila kujua. Unasikia mchanga yako haifanyi vizuri, unaendea DAP, unaendea fertilizer na hujajua kama shamba lako linataka mbolea. Mara nyingi shamba haitaki mbolea, mara nyingi shamba pengine inataka lime. Kuna kitu tunaita lime. Hiyo lime ndio inarekebisha acidity. So ushauri ni kwamba ita mtaalam achukue mchanga ama utumie wale watu wanaitwa Ward Agriculture Administrations wakuje wachukue mchanga na watuletee kwa maabara. Kwamba kuna kitu tunaitwa soil organic matter, okay? Organic matter maeneo haya yetu kama Nyanza na Western imekosekana kwa sababu tuko na ng'ombe mingi ambayo haina faida na ina kula kila mahali, inakulia mashamba yetu, inatoa hiyo rutuba, inapeleka mchanga. Hata ukiongeza kila kitu, madini na mbolea na fertilizer, kila kitu na organic matter is poor, bado hautasaidika. Changamoto kubwa kwetu ambao nimeona kwa maabara, pH is too, acidity is too high, okay, and organic carbon is too low.
Na mtazamaji, na sasa turejelee taarifa yetu kuu ambapo mwandani wa marehemu rais mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa zamani wa chama cha KANU tawi la Baringo, Hosea Kiplagat amezikwa leo katika eneo la Tenges, kaunti ya Baringo. Mwanasiasa huyo ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 71 pia alihudumu kama mwenyekiti wa benki ya Cooperative.
Imetajwa hapa kwamba Hosea alikuwa ni daraja wakati rais mstaafu alikuwa katika ofisi. Watu wengi sana kutoka eneo hili la Baringo na hata Nakuru na kwingine waliweza kumfikia rais kupitia Hosea. Na hii ni jambo ya muhimu kwa sababu wale wengi wetu wako katika ofisi, hata mimi mwenyewe, baadhi ya wale watu wako karibu na sisi, wakati mwingi badala ya kuwa daraja wanakuwa an obstacle to progress. Na hivyo basi through Hosea tumesikia wale vijana walipoweza kupata masomo, wengine waliweza kupata kazi, makanisa mingi ambazo ziliweza kusaidika. Na hivyo basi tutamkumbuka Hosea kama kiongozi aliyejitolea, a soft spoken man and a man who also kept his word. Wiki jana tulikuwa tukimwomboleza na rafiki yangu mfanyibiashara hapa Nakuru, na akanipatia hadithi ambayo pia ningetaka kuwasimulia tu kwa ufupi. Aliniambia kwamba Hosea kila mwisho wa mwezi alimtumia check ya 300,000 shillings, na alipomtumia akamwambia kuna pasta mmoja wa kanisa atakuwa akikuja kuchukua kila mwisho wa mwezi. So baada ya muda mrefu, a year and another, alimuuliza, na hii check unaandika kila mwezi inaenda wapi? And he told this businessman that there is a place where I earn income and 10% must go to the church. So for years, Hosea paid that 300 to help church work in Nakuru. Kwa hivyo tunamtambua as a man of God, a man of promise, na hakuleta hiyo pesa kwa TV pahali kila mtu yote anamuona apigiwe makofi. He did it in silence so that he could appease his God and he could live in peace. So we salute him as a great man of God.
Therefore, as we mourn and pay tribute to Mzee Hosea Kiplagat, may we also preserve and pass to the younger generations his cherished values of humility, dignity, and solidarity. To Mama Helen Kimoi Kiplagat, the children, relatives, and friends of Mzee, may you find peace and comfort knowing that he has found rest in the arms of the Lord. We pray that the fond memories of his love will fill the void left by his death and help you overcome the sadness and pain occasioned by his departure. May you take solace from the words of God in Psalm 147:3, which says, He heals the brokenhearted and binds up their wounds. We pray the Almighty God rest Mzee Hosea Kiplagat's soul in everlasting peace. Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya. Sasa yangu itakuwa machache. Machanga lecture juu garaini. Mama Helen na familia Mutio, pole sana, pole pole. Nalete rambirambi zangu pamoja na familia yangu tukisema pole sana. Hosea was a dear friend. As a family, you know that. This is one gentleman. Saa zingine ukiendanga mazishi unasikianga wengi wanaanza kusema huyu alikuwa mtu mzuri, huyu alikuwa mtu shupavu, lakini kwa roho yako unajua hiyo ni uongo tupo. Lakini kwa Hosea, everything ambaye imenenwa hapa ni ukweli. It is absolutely true. So Mama Helen and the family, kiotindoi kirgit man. He was an exemplary man, a hardworking man, a committed man, a social man, and a very generous man.
Tunaomba Mola ilaze roho yake mahali pema penye wema. Na balozi wa Israel humu nchini Oded Joseph amesema nchi hiyo iko tayari kushirikiana na Kenya hususan katika sekta ya kilimo, afya na usalama kuhakikisha uchumi wa nchi unaimarika. Balozi huyo amezungumza alipotembelewa na wabunge 20 wa bunge la kitaifa.
Your Excellency, let me say thank you for this invitation. And let me, at the end of the day, I'm not here to benefit myself.
Have done together and not.
To us, this invitation, we're really grateful.
That's when I decided.
Today we have inaugurated the parliamentary friendship group between Kenya and Israel. Our relations are cordial. Israel and Kenya enjoys very good relations on many spheres, even before the independence of Kenya. I'm always proud of that. But today, finally, we have also managed to create the friendship group of Kenya and Israel in the parliament. I think we have been able to discuss today very specific spheres of cooperation and very tangible cooperation between Israel and Kenya, and specifically, as I said, between our two parliaments.
Kenya has a lot to learn from Israel. We've seen areas where there can be cooperation from food security, universal health care, as well as general security in the country. So today our members who are over 20 from all the provinces that we have in our country are actually very, very happy to have had this interaction with His Excellency, the Ambassador for Israel. So we're looking forward to better working relations between our two countries through our parliaments and better learning processes so we can both improve in the various areas that we've identified.
We've picked a few things that we can take home. We picked a few things that our government can borrow from the Israeli government. For example, it's come out that the Israeli government, in support of their farmers, provides roads, provides water, provides electricity. This is something that surely our government can emulate. This is something that our government can take to support its own farmers.
Na baada ya kukaa mwaka mmoja bila kuandaa hafla ya kusherehekea wanaskauti nchini, wanaskauti hao wamerejea kwa kishindo wakiandaa hafla itakayofanyika hapo kesho. Wanaskauti wamejihusisha shule za eneo hili ikiwemo kutoa mabati na kupaka rangi kwenye madarasa ya shule eneo hilo kama njia moja ya kusaidia jamii kubadilisha maisha. Haya yanajiri huku shirika hilo likitangaza kuwa litaanza upya kuwapiga msasa wanakamati wake. Na mnaarifiwa kwamba taarifa hiyo tutaipata hivi punde, lakini tusonge mbele kidogo ambapo maelfu ya wakazi wa Dar es Salaam na wenyeji wa visiwa vya Zanzibar nchini Tanzania walishiriki mazishi ya Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar aliyefariki mapema Jumatano akipokea matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Lakini msiba wa kiongozi huyo kabla haujaisha, Watanzania wanaomboleza msiba mwingine wa katibu kiongozi wa taifa hilo Balozi John Kijazi. Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Hawa ni wakazi wa Dar es Salaam nje ya msikiti wa Maamuru. Sauti zao za maumivu zinadhihirisha namna walivyomhusudu Maalim Seif Sharif Hamad aliyelala usingizi wa mauti.
Akiamini kuleta haki tu na umoja, kuondosha mfarakano, na akiwa ni mwalimu wakati wa serikali ya Afro-Shirazi ipo pale madarakani, iliwahi kuwachagua yeye na Saida Isa, wakawa kama wanafunzi, lakini wanaingia kwenye baraza la mawaziri. Alianzia huko.
Najua alikuwa akiamini demokrasia, lakini akiamini haki, akiamini upendo na mshikamano, lakini akiamini sana kuijenga Zanzibar.
Asubuhi baada ya sala iliyohudhuriwa pia na viongozi wa serikali, mwili wa Maalim Seif unapelekwa visiwani Zanzibar na unapokelewa na maelfu ya Wazanzibari wenye simanzi waliofurika viwanja vya Mnazi Mmoja vya mjini Unguja na hatimaye ibada ya mazishi kijijini kwake Mtambwe kisiwani Pemba. Maalim Seif amekutwa na mauti akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa ya chama chake cha ACT Wazalendo ya Januari 31 mwaka huu ilibainisha kuwa Maalim Seif alipata maambukizi ya virusi vya korona. Maalim Seif, Makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar, amefariki akiwa na umri wa miaka 77. Lakini wakati huo huo taifa linaomboleza msiba wa katibu mkuu kiongozi Balozi John William Kijazi aliyefariki jana Februari 17 katika hospitali ya Benjamin Mkapa mjini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeanza kutoa msaada wa kibinadamu katika vijiji vya Msumbiji katika jimbo la Pemba.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeanza kuwasaidia maelfu ya wakazi wa vijiji vya kaskazini mwa Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado kwa kufungua vituo vya kuwatibu wagonjwa wa COVID-19 na kuwasaidia kwa barakoa na usafi ili kuepusha uambukizaji zaidi wa ugonjwa huo. Wengi wa wakazi hao wamekimbilia katika mji mkuu wa jimbo hilo, mji wa Pemba, ambako mkuu wa Msalaba Mwekundu Peter Maurer alitembelea mapema wiki hii na kutoa wito kwa mashirika mengine ya kimataifa kuongeza msaada wao katika kusaidia kukabiliana na janga la kibinadamu huko kaskazini mwa Msumbiji. Hali mbaya ya hewa na kuongezeka kwa mashambulizi yanayofanywa mara kwa mara na wanamgambo wa Kiislamu katika jimbo hilo lenye utajiri wa gesi zimesababisha wakazi kuishi katika hali mbaya na kukimbia makazi yao. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi hii leo ametoa wito kwa ushirikiano kati ya mataifa ya kusini mwa Asia katika kuratibu pamoja kampeni ya kuwapa chanjo wananchi wa kanda hiyo kwa lengo la kuzuia kuenea kwa janga la virusi vya korona. Akihutubia warsha kuhusu usimamizi wa ugonjwa wa COVID-19, Modi amependekeza kuwepo na mfumo maalum wa kutoa viza kwa watumishi wa afya kuweza kusafiri kati ya nchi zao, na India imekuwa taifa linaloongoza kutengeneza na kutoa chanjo AstraZeneca Covishield na iliyotengenezwa nchini humo na kampuni ya Bharat Biotech Covax. Sehemu ya chanjo hizo zimetolewa kama zawadi na sehemu nyingine kwa ajili ya biashara kwa mataifa jirani na India pamoja na zile zinazohudhuria mkutano huo. Wananchi wa Australia wameamka hii leo wakijikuta bila habari kwenye ukurasa wa Facebook baada ya kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii kuzuia habari zote zinazochapishwa kupitia ukurasa wake kutokana na tukio lisilotarajiwa la kuendelea kwa ugomvi na serikali ya Australia. Tukio hilo likiwa ni mtihani mkubwa kwa mustakabali wa uchapishaji kwenye mtandao kote duniani, wanasema wachambuzi. Hatua hiyo imekosolewa mara moja na mashirika ya habari, wanasiasa na watetezi wa haki za binadamu, hasa ilipofahamika kwamba kurasa zote rasmi za masuala ya afya, onyo kutoka idara za dharura na mitandao ya masuala ya kijamii zimefutwa kutoka ukurasa huo wa Facebook pamoja na taarifa za habari. Ugomvi unatokana na mpango wa kupitisha sheria mpya huko Australia itakayozihitaji Facebook na Google kufikia makubaliano ya biashara na mashirika mbalimbali ya habari zinazotumia makampuni hayo, la sivyo kulazimika kukubaliana na bei zitakazopangwa kwa lazima. Na maelfu ya wakulima wanaolalamika kwa miezi kadhaa dhidi ya sheria mpya za kilimo huko India wamezuia usafiri wa treni kwa kukusanyika katika njia za treni na vituo vya treni kwa sehemu kubwa kaskazini mwa nchi hiyo hii leo katika kuhimiza madai yao ya kufutwa kwa sheria hizo. Chama cha wakulima kilipanga saa 4 za kuzuia usafiri wa treni katika vituo kadhaa za treni katika majimbo ya Haryana, Punjab na Uttar Pradesh. Maafisa wa shirika la reli wamesitisha safari katika majimbo yaliyoathirika na maafisa wa usalama wamepeleka maelfu ya polisi kwenye vituo na njia zinazohusika ili kuzuia kutokea ghasia. Waandamanaji wamebeba mabango yanalaani sheria zilizoidhinishwa na bunge mwezi Septemba ambazo wanasema zitawasababisha kuwa maskini zaidi na kunufaisha makampuni makubwa. Duru 11 za mazungumzo kati ya wakulima na waziri wa kilimo Narendra Singh Tomar zimeshindwa kufikia maridhiano.
Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Nitakuwa narejea tena hapo kesho. Mimi naitwa Cecilia wa Kesho Mathuva. Alasiri njema, kwaheri.